Naam. Hujambo na karibu kwenye sehemu yetu ya Himizo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na kwenye Himizo hii leo tutafungua pamoja nami, na kabla basi uweze kufungua pamoja nami pale, hakikisha kwamba umeclick subscribe. Iwapo uko pale, hakikisha kwamba umeingia kwa simu yako. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alafu copy the link and share. Kwa hivyo basi make sure umesubscribe, click notification bell, alafu copy the link and share. Na Mungu azidi kutenda wema. Naam, moja kwa moja basi niruhusu tuingie katika neno letu hii leo, ambapo basi ni katika Himizo asubuhi ya leo, ambapo leo tunasoma katika kitabu cha Waamuzi, yani Judges, sura yake ikiwa ni ya 6 kuanzia mstari wa kwanza tuende hadi mstari wake wa 8, na vile vile pia tavuka mpaka mstari wake wa 14. Kwa hivyo kitabu cha Waamuzi sura yake ikiwa ni ya 6 kuanzia mstari wake wa kwanza. Naam, kama uko pale pamoja nami ni katika sehemu ya Himizo. Biblia inasema hivi: Waisraeli walitenda uovu mbele ya Mwenyezi Mungu, naye akawatia mikononi mwa Wamidiani kwa muda wa miaka 7. Wamidiani waliwakandamiza sana Waisraeli mpaka wakajichimbia mashimo na mapango milimani kuwa ngome zao. Kila mara Waisraeli walipopanda mbegu mashambani, Wamidiani, Waamaleki na watu wengine wa huko mashariki walikuja kuwashambulia. Mataifa hayo yaliweka kambi nchini, yakawashambulia na kuharibu mazao yao yote nchini, hadi mpakani mwa Gaza. Wasiwaachie Waisraeli chochote, awe kondoo, ng'ombe au punda. Adui waliozoea kuja kwa wingi kama nzige pamoja na ng'ombe na ngamia wao na kufanya makao yao nchini Israeli. Waliharibu nchi ya Israeli kwa vile walikuwa wengi mno wasiohesabika. Mstari wa 6, Waisraeli walidhoofika sana na Wamidiani hata wakamlilia Mwenyezi Mungu awasaidie. Wakamlilia Mwenyezi Mungu awasaidie. Mstari wa 7, Waisraeli walipomlilia Mwenyezi Mungu awaondolee taabu walizopata kwa Wamidiani, Mwenyezi Mungu aliwapelekea nabii, naye akawaambia, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli asema hivi, niliwatoa nchi ya Misri ambako mlikuwa watumwa. Kwa hivyo alishawatoa kule ambako walikuwa watumwa. Mbona pia walikuwa katika hali hiyo, na Mungu alishawatoa pale, na Mungu akitenda ashatenda. Naam, mstari wake wa 14 Biblia yangu inasema hivi: Mwenyezi Mungu akageukia akamwambia, nenda kwa uwezo ulionao ukaikomboe Israeli kutoka Wamidiani, na mimi ni mimi ninayekutuma. Naam, naposoma pale, mpendwa msikilizaji, napata katika andiko hili kwamba wana wa Israeli walikuwa wametenda maovu, wamemkosea Mungu. Kuna jambo ambalo walikuwa wametenda ambalo lilikuwa limemuudhi Mungu, na ikawa basi Mungu akakasirishwa na kitendo hicho, na baada ya kukasirishwa na kitendo hicho akawa hand over, akawaachilia mikononi mwa Midiani na pamoja na hao wengine ambao waliwatesa. Wamidiani waliwatesa, walikula mazao yao, yani waliwatendea vitendo vya ajabu ajabu. Na maandiko yanasema pale walikuwa wengi kiasi kwamba hawangeweza kuhesabika. Na napoangalia pale, kwa sababu hawangeweza kuhesabika, likawa ni jambo ambalo ni la kuudhi hawako, likawaudhi. Wakafika mahali katika mstari wa 7 tunaona kwenye Biblia ikisema kwamba wakafika mahali wakamlilia Mungu kuhusiana na kitendo hiko, kaona enough is enough, Mungu tukomboe. Na Mungu katika mstari wa 8 anasema kwamba akatuma nabii. Naam, na katika hali yao akatuma nabii. Na vivyo hivyo, mpendwa msikilizaji, unajua wakati mwingi tunapopitia hali ngumu, tunapomlilia Mungu, Mungu hutumana. Na nahisi kuambia kwa mtu asubuhi ya leo kwamba Mungu ametumana. Kuna kitu ambacho ulikuwa unatamani, kuna kilio ambacho umemlilia kimemfikia, na ametumana. Ametuma nabii, ametuma mtu fulani kwa ajili yako. Naam. Lakini basi napotafakari kuhusiana na jambo hili, maana Mungu tayari ashatumana. Kwa hivyo nikiangalia katika kisa hiki, jambo ambalo lilikuwa linatendeka pale ni kwamba wakamlilia na Mungu akatumana nabii. Na nabii akasema hivi. Nabii alikuwa anawakumbusha kwamba Mungu alishawaokoa kutoka katika nchi ya utumwa. Kumaanisha kwamba ilikuwa wasiwe watumwa tena, maana washaokolewa kutoka katika nchi ya utumwa. Mbona basi bado ni watumwa? Yafaa watafakari. Nabii anawaambia yafaa watafakari kwamba kwa nini mbona bado ni watumwa na walishaokolewa katika nchi ya utumwa. Kwa hivyo napoangalia pale ni kwamba walikuwa wametumiwa ujumbe nabii. Na ukivuka mpaka mstari wa 14, Baada ya kupata ujumbe kweli, Biblia inasema kwamba Mwenyezi Mungu akamwongelesha. Huyu ni Gideoni ambaye basi alikuwa anajiona yeye ni duni, hafai, lakini Mungu akaenda akamwongelesha Gideoni akamwambia kwamba nenda kwa uwezo ulio nao ukaikomboa Israeli kutoka Wamidiani, ni mimi ninayekutuma. Kwa hivyo Mungu akatuma. Kwanza alituma nabii akapeana ujumbe, na baada ya pili akamtuma Gideoni awaokoe. Nawe mpendwa msikilizaji, maana alituma na kwamba wakapate kutambua. Alituma nabii kwa nini? Wapate kutambua kwamba kuna kitu walikuwa wametenda, kuna dhambi walikuwa wametenda. Nawe popote pale ulipo, ukipata umefika mahali unapata pigo, kitu ambacho Mungu alikomboa nacho, maana Mungu alikuwa amewatoa katika utumwa kitambo, lakini bado walikuwa bado wangali pale. Basi tambua kwamba kama ni hivyo, basi kuna sababu. Na alitaka wafungue macho watambue kwamba kuna kosa wametenda, kuna dhambi wametenda, walipomlilia kuna maovu walikuwa wameyatenda. Walipotambua hayo, mpendwa msikilizaji, napoangalia pale mbele, akatuma mtu wa kuokoa kutoka katika nchi hiyo, kutoka mikononi mwa Midiani, akatuma Gideoni. Mpendwa msikilizaji, ni vema tunapopitia mambo mengi, mambo mazito, pigo, ni vema kwanza upate kutambua, je, hili pigo huenda limekuja kwa nini? Kwa nini basi napitia hali ambayo napitia? Utakapotambua kwa nini unapitia kile ambacho unapitia, utakapofika mahali uelewe kwa nini, basi baada ya kuelewa, Mungu anatumana mtu wa kuweza kufanya nini? Kukutoa katika hali hiyo. Anatuma kitu ambacho, hali ambayo itakutoa katika hali ambayo unapitia. Kwa hivyo wewe ambao unanitizama asubuhi ya leo, kwamba kuna jambo ambalo unapitia, kuna hali ambayo unapitia, kwanza kabisa nabii ametumwa pale upate kujiuliza. Nabii anaweza kuwa ni wewe mwenyewe. Jiulize, tafakari, kwa nini napitia kile ambacho napitia? Mbona napitia haya machungu? Na baada ya kutafakari hivyo, basi Mungu ana uwezo, ukishajua ana uwezo wa kuleta, kutuma nabii, kutuma mtu ili aweze kusaidia utoke katika hali hiyo. Huenda labda ni ufungwa wa ulevi, unashindwa kwa nini? Familia yangu mimi ninampenda Mungu, lakini watu wangu wote wamepotelea kwa ulevi, sijui kwa nini. Ukishaelewa kwa nini, huenda labda ni mfungo fulani, huenda labda ni kitu fulani umefanya. Mbona nafika mahali mimi nimeokoka, lakini napitia kwa ukosefu, sina fedha, nang'ang'ana tu. Nimeokoka, lakini mbona magonjwa haya yamezidi? Utakapojua labda ni kitu ulifanya, labda ni kitu familia yenu ilifanya, ni vyema utambue, ndio utubu against hicho kitu. Labda ni maneno ulifanyia mtu fulani na akanena maneno kinyume na familia yenu, labda ni kitu kilifanyika. Kwa hiyo utakapotambua, ndiposa basi Mungu naye, maana ana uwezo, hata utambue, utubu, ukiri kwa niaba ya familia yako, kwa niaba ya familia yenu. Unapofanya hivyo, basi naye anatumana mtu. Na asubuhi ya leo nahisi kuna mtu anatumana, na labda ujumbe huu nimetumwa kwako kukujuza kwamba kuna kitu, kuna sababu. Hali unayopitia labda si bure, kuna sababu. Na unapotambua sababu yenyewe ni ipi, basi Mungu naye anatumana jibu, anatumana suluhisho, anatuma mtu ambaye atakuja na suluhisho. Maana alituma Gideoni. Gideoni alikuwa anajiona kuwa hafai, sijui ni mdogo, akawa yani amejificha kwenye handaki, lakini Mungu alimtuma huyo Gideoni. Nawe pia labda unajiona hufai, wewe unajiona kuwa ovyo, lakini Mungu anatumana kwa ajili yako. Usije ukakata tamaa. Naongea nawe ambaye basi unaona kwamba umefika mwisho, wewe ambaye unaona kana kwamba huwezi, hufai tena, Mungu anatumana kwa ajili yako. Kwa hivyo usikate tamaa. Nahisi kwamba kuna mtu anakata tamaa, naona ni kana kwamba Mungu amemwacha, Mungu amekutenga. Usikate tamaa. God has a good plan for you. Usikate tamaa. Anatumana kwa ajili yako. Sijui ni lipi ambalo unapitia, sijui ni kipindi kipi ambacho unakipitia, lakini usikate tamaa. Tambua kile ambacho kimekusababisha kuingia pale, alafu zaidi pale Mungu anaingilia kati, hata kuacha na hajakuacha. Anatumana ili upate msaada ambao umehitaji kwa muda mrefu. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, na wapenda zaidi. Na katika yote wacha tuzidi kumtumainia Bwana, tuombe. Na najua kwamba hali hiyo ambayo unapitia, Mungu anatumana jibu la kuja. Kwa hivyo usikate tamaa. God bless you. Huyu hapa ni Victor Mado Mandala, ukipenda VMM. Na kabla uondoke kwenye video hii, hakikisha kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwa hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando, alafu moja kwa moja Mungu akutendee. Kwa hivyo make sure umesubscribe na click kwa neno subscribe, click tu, alafu click neno ukiambia sign in, then hapo ndio unaweka Gmail account yako, alafu click notification bell. Ukifanya hayo matatu, wakati tunapoenda live au tukiupload chochote, utakuwa notified, utajuzwa kwamba kwenye hii channel there is something that is new. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, alafu Ukiambia sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale weka comment yako hapa chini, nisema amen, nijuze, unaweza semeza nami tu, nijuze pia unatizama ukiwa wapi na kadhalika. Na kando na hayo, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo basi, popote pale ulipo, subscribe, click notification bell, copy the link and share, click thumbs up, inamaanisha like, alafu weka comment yako pale. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, na upenda zaidi. Shalom, God bless you. Na katika yote Mungu anatumana. Mradi tambua kwa nini unapitia kile ambacho unapitia, alafu Mungu anatumana, unapata jibu. God bless you. Shalom. I love you all. Mungu anatumana. Usikate tamaa.